Naitwa Aaron Katosho, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika linaitwa Dreamnature Landscaping Organization ambalo limeanza tarehe 7 mwezi wa 4 2022. Bado ni shirika changa ambayo nilianzisha wakati naelekea ukingoni mwa kuhitimu elimu ya shahada ya misitu Chuo Kikuu cha Kilimo SUA.
Miti pori ni sehemu ya miti muhimu katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Aaron alianzisha taasisi yake kusaidia jamii kupata matunda, hali kadhalika kusaidia kupunguza kiwango cha hewa ukaa angani.
Ni ile miti ambayo inatoa hayo matunda pori wanaoyapenda kwenye jamii, tusiilete kwenye jamii, wao wenyewe waendelee kuiotesha na wawe nayo katika mashamba. Kama tunataka kuotesha miti kwa ajili ya kurudisha hali ya hewa au kunusuru janga la mabadiliko ya tabia nchi, kwa nini tusitumie miti ambayo ina maintain au inalinda ekolojia sehemu husika? Kwa hiyo tukaona tuje na wazo la kuleta miti pori.
Ipo dhamira tayari kutoka taasisi mbalimbali za mazingira zinazopanga kuwekeza katika sekta ya upandaji miti na kuvuna hewa ukaa. Tayari fursa hiyo imeanza kuangaliwa na vijana wakiwemo Aaron na vijana wenzake.
Kama kulikuwa na miti ambayo majani yaendelee kuwepo, miti ambayo haiathiri mazao ambayo wanalima, kwa nini hiyo miti ndio isitumike kwenye kampeni za kuotesha miti? Miti hiyo ndio tuwape wanajamii ili iweze kuingiliana na mazao.
Baadaye inakuwa certified na kampuni ambazo zinajulikana, baadaye wana issue kitu kinaitwa certificate. Hiyo certificate unaweza kaita carbon credit. Hiyo ndio kitu ambacho unakiuza, unakitrade. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanazalisha hewa chafu kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi, kwa sababu ya biashara zao. Kwa hiyo wananunua hiyo certificate. Kwa hiyo ina maana huyu mwenye mradi wa kupunguza hewa chafu anapata incentive, financial incentive kwa ajili ya kupunguza nini? Hewa chafu.
Licha ya miti pori kusaidia kunyonya hewa ukaa, chakula na fursa nyingine hupatikana kutoka katika miti hiyo. Aaron anakiri kutumia mbinu ya miti pori yenye matunda ili kuwanufaisha wanakijiji wanufaike na matunda hayo wakati mapambano kunusuru dunia na hewa ukaa inaendelea.
Wanajamii wengi wanapendelea sana matunda pori msimu wake unapofika. Kwa hiyo tukaona kwa nini ile miti ambayo inatoa hayo matunda pori wanaoyapenda kwenye jamii tusiilete kwenye jamii, wao wenyewe waendelee kuiotesha na wawe nayo katika mashamba. Kama tunataka kuotesha miti kwa ajili ya kurudisha hali ya hewa au kunusuru janga la mabadiliko ya tabia nchi, kwa nini tusitumie miti ambayo ina maintain au inalinda ekolojia sehemu husika?
Biashara ya hewa ukaa inatoa fursa kwa vijana barani Afrika kutokana na kiwango kikubwa cha hewa ukaa inayozalishwa kwa wingi katika mataifa yenye viwanda vingi. Upandaji wa miti katika mashamba ya watu utawapatia fursa ya kifedha kwa kuandaa mashamba na kupanda miti itakayokuwa inanyonya hewa ukaa angani.